Nacho, kwa sababu kila mtu unayemwona hapa, aliyoko hapa na asiye hapa, na kitu alizaliwa nacho. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walizaliwa kama limao, lakini wanaishi maisha ya mchungwa. Kuna watu walizaliwa kama mpera, lakini wanaishi maisha ya mwavocado. Kuna watu mlizaliwa, mlipandwa kama mlimao, lakini maisha tunayoishi au matunda tuliyozaa ni matunda ya mchungwa. Bwana asifiwe sana. Shetani ana tabia ya kupandikiza. Ndio maana imeandikwa Mathayo 15 mstari wa 13, pando ambalo hakulipanda Baba litang'olewa. Amen. Na watu mlipozaliwa mlikuwa mna akili darasa la kwanza, mna akili darasa la pili, mlizaliwa mna akili. Lakini kadiri siku zilivyoenda, shetani akapanda roho ya kufeli. Lakini hakuzaliwa hivyo. Ndio maana Yeremia 2 mstari ule wa 21 anasema hivi, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi ukawa mche usiozaa kwa mzabibu mwitu machoni pangu? Kwa Mungu alitupanda tukiwa mzabibu mwema, lakini kadiri siku zilivyokwenda zinaenda zinaenda, viko vitu vilivyopandwa. Maanake tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Ukiangalia shina ni mlimao, lakini matunda ni mchungwa. Mtu akikuangalia uletwe duniani uwe mtu mkubwa, lakini maisha unayoishi sio yale ambayo Mungu alikuletea. Bwana asifiwe sana. Tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Mungu alitupanda duniani tukiwa watu wa kufanikiwa. Alituweka duniani tukiwa watu wa kusonga mbele, lakini tumegeuka. Bwana asifiwe sana. Unakuta Mungu alikuleta duniani wewe uajiri, lakini unaishi maisha ya kuajiriwa. Unakuta Mungu alikuleta duniani uwe mwalimu wa walimu, lakini wewe umegeuka mwalimu. Unakuta Mungu alikuleta duniani watu wafanye kazi kwako, lakini wewe ndio unafanya kazi kwa watu. Kwa nini? Hatujagundua tulicho nacho. Na shetani ana tabia ya kuiba. Maana shetani ana uwezo wa kutambua ulicho nacho toka ukiwa tumboni. Sasa kama shetani ana uwezo wa kutambua ulicho nacho ukiwa tumboni, je, ukizaliwa? Ndio maana Herode aliiona nyota ya Yesu kwamba huyu jamaa atakuja kuwa mtu mkubwa, akaiwinda. Kwa hiyo alianza kumuwinda toka anazaliwa. Herode mtu mzima, angalia Yesu mdogo, lakini unaona anamuwinda. Unaweza kaangalia, bwana mimi sina mali, sina chochote, kwa nini nawindwa? Wameshaangalia ndani ulivyo. Na mimi leo natangaza, yoyote aliyeangalia ndani akachunguza, anataka kuiba cha kwako, leo atakwenda kukiachilia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kama unavyoona watu wanapandikiza limau, wanapandikiza mchungwa, kadhalika hata shetani ana roho ya kupandikiza. Unakuta mtoto wako anazaliwa akiwa safi, lakini kadiri umri unavyoenda mtoto anageuka. Unasema huyu mbona mimi sijawahi kuona na tabia hii? Kile kilichopandwa ndani yake. Wakati mnaoana wewe na mume wako, kuna tabia alikuwa hana. Mlikuwa mkikaa ndani, akipita house girl afuatishi macho, lakini kuna roho ya uzinzi imepandwa ndani yake. House girl akipita macho anafuatisha. Leo tunakwenda kuichomoa hiyo roho katika jina la Yesu. Haleluya. Shetani ana tabia ya kuiba. Unakuta kuna kitu ulizaliwa nacho, Mungu alikupa ili kikusaidie kwa ajili ya maisha yako, na Mungu anatafuta watu ili aweze kuwapromote. Mungu anatafuta watu aweze kuwapa promotion. Miongoni mwa watu anaowatafuta na wewe umo katika jina la Yesu. Mama anatamka tena, miongoni mwa watu anaotafuta kuwapa promotion na wewe umo katika jina la Yesu. Kila mmoja unayemwona hapa kuna zawadi Mungu amempa.
Usifikiri wewe hakuna kitu ulicho nacho, ila kilichoua, kilichochangia kuua ulichozaliwa nacho, mambo matatu inawezekana yamechangia. Angalia mazingira, angalia mazingira uliyozaliwa. Wako watu waliletewa kuwa wachungaji, lakini walizaliwa katika familia za kiganga, alafu ule uganga ukawafunika, hawawezi kuchomoka kafanya kazi ya Mungu. Leo tunawatoa ili wafanye kazi ya Mungu katika jina la Yesu. Mazingira. Bwana asifiwe sana. Mazingira yanaweza yakaua au yakazuia kile ulicho nacho. Unakuta wewe ni mwanakwaya maarufu, lakini unakoishi hamna mtu wa kufanya, hamna mtu wa kufanya uweze kuimba, hamna kanisa, hamna nini. Unakuta wewe umezaliwa ni mcheza mpira, lakini mazingira uliyozaliwa hakuna viwanja, hakuna mpira, hakuna nini. Mazingira. Unaweza kukuta wewe ulizaliwa uje uwe mtu mkubwa, msomi mkubwa, lakini mazingira uliyozaliwa ya maskini yamezuia ulicho nacho. Ndio nasikia watu wanasema huyu angeenda shule, huyu angeenda shule, huyu angeenda shule. Mazingira ndio yaliyomzuia. Lakini nataka leo nitangaze, hata kama amezuia, hata kama mazingira yamezuia, lakini hawatazuia cha Mungu, kitachomoka tu katika jina la Yesu. Anatafuta watu awatumie. Kwa nini? Kila mmoja unayemwona hapa kuna karama aliyonayo, kuna karama ulizaliwa nayo. Bwana asifiwe sana. Lakini ili Mungu aweze kutumia, unahitaji kukuza ulicho nacho. Kadiri unavyofanya kidogo kidogo, unapata matokeo kidogo kidogo. Kufanya mara kwa mara kitu ulicho nacho kinazalisha matokeo makubwa. Ndio maana mtu ambaye anataka kuwa mcheza karate, utaona asubuhi akiamka atakuwa anacheza ngumi. Mtu anayetaka kuwa mcheza mpira mkubwa, ili aweze kuwa vizuri katika kucheza mpira, utaona kila siku anakaa anapiga danadana, akiamka asubuhi yuko kwenye mpira, anafanya zoezi mara kwa mara. Mtu anayetaka kuwa na misuli, kugombea kama anavyogombea, wanagombea kuwa na kifua, utaona asubuhi akiamka yuko anabeba vyuma. Sasa wewe unataka kuwa mwimbaji maarufu, wiki nzima huna mazoezi ya uimbaji. Unataka kuombea watu, inapita miezi miwili, mwezi mzima hakuna mtu anayemwombea. Usifikirie kitu chako kitakuwa. Mimi mnaniona hapa, nisipoombea mgonjwa kwa siku, naenda kumtafuta aliko, hata kama simfahamu. Jana siku nzima, maana kwa wiki napumzika mara moja, siku moja kwa wiki. Kwa siku ya Jumatatu ni siku yangu ya kushinda nimelala. Lakini ilipofika jioni nikaanza kusaka wagonjwa. Nimekuja hapa nikakuta ametoka Igete, mwingine ametoka Mafinga. Kwa hiyo nikasema ehe, tenda tayari. Maana siku ikipita taona kama cha kwangu kinakufa. Kadiri unavyofanya sana, uwezo wako utakuwa mkubwa wa kufanya sana. Kadiri usivyofanya sana, uwezo wako wa kufanya sana utakuwa mdogo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nakwambia kweli. Kwa hiyo sikiliza hiki ninachokwambia. Kama Mungu anataka kuwatumia watu, kwa sababu wewe kuna kitu ulicho nacho. Lakini ili Mungu aweze kutumia, unahitaji kukuza ulicho nacho. Na kukuza ulicho nacho unahitaji muda. Na katika mchakato wa kukuza ulicho nacho, inawezekana ukakumbana na maumivu. Katika mchakato wa kukuza karama ulio nayo, unawezekana ukakutana na maumivu. Kuna vitu vitakukwaza, kuna vitu vitakufanya ukate tamaa, kuna vitu vitakufanya usonge mbele. Lakini nataka leo nikwambie, ufunguo mkubwa kuliko ufunguo wote wa kutoka ulipo kuelekea unakokwenda ni kutokata tamaa wakati wote.
Kila kitu, usiwe kila kitu. Chagua vitu vidogo unavyoviweza kafanye, utasonga mbele. Mungu anamchagua mtu wa kawaida kufanya mambo ambayo sio ya kawaida, na mtu wa kawaida ni wewe. Alimchagua Musa, ni mtu wa kawaida. Alikwenda akamchagua Daudi, ni mtu wa kawaida. Wakati ndugu zake